Naitwa Jose Mwangi. Niseme nimekaa hapa kama miaka 2 hivi. Lakini sasa imefika nitoke kwa sababu ya maji imekuwa zaidi, huwezi ishi na maji. Yeah.
Unaona ni madhara gani zingine mingi ambayo hii maji imeleta?
Kuna magonjwa ambaye kama saa hii tuseme kuna kama cholera itaweza ikatu affect. Pia utaweza ona hakuna choo. So kuna hata maji safi hakuna. Ni stress tu.
Yeah.
Yeah.
Iwapo wewe ungependa kusaidika, unafikiri ni vipi ungeweza kusaidika? Sababu wewe ni tenant wa area ya Kihoto, ni vipi ungeweza kusaidiwa ili uone maisha yako inarudi poa?
Ni support tu kama ya pesa niweze kuhama hapa niende position nyingine.
Kama gani?
Hiyo tu nitaweza kuwa nimetosheleka.
Ndio.
Yeah.
Na mali unatoka hapa ndio uende upate kwingine ni kama umbali kiasi gani?
Saa hii wacha niseme sijapata nyumba, lakini nataka tu vitu kwanza zitoke kwa maji. Sasa nijue pale nitafuata what is the next.
Oh.
Yeah.
So wewe uliaffectiwa lini? Ni lini maji ilikupata kwako?
Kama 3 months. Kama miezi 3 kuanzia mwezi wa 8 ndiye maji iliingia hapa.
Na umekuwa ukiishi aje?
Tumejaribu tu. Nimekuwa nikiishi ndani ya maji tu.
Na familia?
Na familia nilikuwa nimewatoa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Majina naitwa Jeremia Ogaga, nickname naitwa Bukilo. Mkaji wa Kihoto. Huku nimekaa almost 25 years. Sasa maisha ni tu venye unaona hivi.
This time kumekuwaje mambo ya maji? Last time ilikuwa
Wazee, maji imekuwa noma, imekuja zaidi ya 2020 venye ilika mingi, unaona? Sasa sisi tuko hapa kwa maji kusaidia tu watu kuhamisha, usafiri.
ndio.
Serikali mazee tukolei.
Ndio.
Serikali wakuja na tuangalia tu kasi sisi wanyama.
Pia kuna wenye nasikia wamekwama huko, hali yao iko aje?
Au bado wako tu pale pale tu. Kuna usaidizi wanapata, kuna manyumba.
Hizi manyumba chini zimejaa.
Hizo manyumba zimejaa, choo zimejaa. Lakini sisi ni survivor.
Ndio. Maybe unaweza tuambia ni nini enye watu wa Kihoto, ni nini inawa affect sana? Juu nacheki wengi ni kama wako kwa rentals, si ndio? So msee kutoka hapa enda arentishe kwingine, changamoto kubwa ni gani?
Mazee, changamoto kubwa yenye iko hapa, pesa. Hakuna do. Labda cheki kaa huyu akuwa landlord, ndio maji imemnyang'anya mali, ameenda kutafuta pale keja. Sasa keja bado ni expensive. Kija keja labda uwe na kapaka mbao. Kapaka mbao mazee sasa hii hamna, kuna job. Sasa cheki sasa life imekuwa hard.
Ndio.
Yeah.
Plus hii situation imekuwa kwa muda, plus kuna viongozi tumeona wamejitokeza, wamewatembelea. Unaona kama kuna any impact wameleta vile mmekuwa visit?
Hakuna viongozi, hakuna viongozi.
Hata Susan aliharibu.
Hakuna viongozi wametokelezea mazee. Naivasha hatuna kiongozi. Kiongozi mazee, governor, hao watu hakuna kitu wanaleta lori, lori itakubebe kupeleka wapi?
Sasa gavana alileta vitu.
Enda kumwaga kaka yole kwa grao pale. Unaona sasa hapo kimwaga hapo ujitegemea hiyo ingine. Wanaandikisha majina, majina hata inafika imerauliwa. Hatuna kiongozi. Naivasha hatuna kiongozi. Yeah.
Plus we umekaa hapa kwa muda Kihoto. Je, unafikiri hii area ni estimation ya watu kama wangapi unaona wako affected in term of numbers?
Hawa around kitu kaa inafika 500. About 5,000, yeah, 5,000.
Kama 5,000.
Yeah.
Oh, so kwa watu kama 5,000 unapata ni okay, si mahitaji kubwa watu hapa wanahitaji, maybe tu ile support ya kutoka hapa apate kitu kidogo aende arentishe nyumba kwingine, ama kuna changamoto gani unafikiri msee anafaa kupata ndio at least aendeleshe life yake?
Hapa kuna mtu alinunua ka plot, akajenga, akachukua loan akajenga, labda hajamaliza loan. Sisi kuna wenye wanakomboa manyumba bado. Sasa unaona ukimpea kama 20,000 ama 10, haiwezi msaidia, ameacha mali yake.
Na wale tenants?
Na wewe tena at least tena ukimpea kama hiyo mbao ama ka 50, atajisimamia pale mbele juu yeye ni mtu wa kukomboa, unaona? Sasa mtu kaa landlord huyu hujamsaidia, labda ni kama wengi ni mashosho huku.
Labda amezeeka, ameenda retire.
Tuseme wewe umekuwa ukiobserve hii situation kwa muda, unafikiria ni mbinu gani inaweza tumika ndio wasee wa hii area wasaidike? Unafikiri nini gava inaweza ikafanya
Turelocatiwe.
Ai, hapa ni gava tu mazee watokelezee.
Tupe mtaa ingine.
wasaidie kiaje?
Watupe mtaa ingine. Wachukue watupe mtaa ingine penye mazee maji yes kama unacheki.
So hizi trucks zenye tunaona pale kwa mtandao zinasaidia wasee, impact yake iko aje? Hizi malori.
Ai, hizo malori hadi hakuna. Lori tu atakuwekea vitu, aenda kumwage pale.
Akumwage kaa kokoto. Na hakuna mali ati unapelekwa ati wewe ukifika tu kwa grao mnawekelewa hapo.
Bado umeenda Kayole.
Bora umeenda Kayole. Unaona sasa hakuna mali unaenda. Ikawa sasa bado tena amekupea shida ingine. Hata watu wengine bado jana walibeba vitu wakarudi. Na walienda wakamwagwa huko juu.
Okay. Thank you.
Kwa majina mi naitwa Steve Awene, mi ni mkaaji wa Naivasha upande wa Opwell, na hapa Kihoto tumepata changamoto ya maji, bahari imetoka mpaka nje na wakaaji wameathirika zaidi. Hatuwezi laumu serikali kwa vile ni disaster, but chenye tunaomba ni kwamba serikali waangalie jinsi wanaweza angalia watu wa Naivasha, wakaaji wa Naivasha, kwa vile makampuni mingi ya huku wameajiri watu, lakini mshahara iko kidogo sana. Unapata mtu anafanya kazi analipwa 10,000 na saa hii kwa vile janga imetokea, mtu anahamishwa anapelekwa mahali anaenda kulipa 8,000. Like deposit and rent is very expensive for those who are earning 10,000. Then another thing is that most of the rentals in Naivasha, they are just guest houses and hotels and lodges. So rentals ni nyumba za kukodesha ni kidogo sana, ndio maana bei iko juu, kwa vile wanachukua na nafasi hiyo advantage kwamba wako na demand, so wanaweka bei juu, na wenye wanafanya kazi huku wanafanya mshahara kidogo, ambapo inawapea kazi ngumu sana kuhama, na hata wakipelekwa mahali penye iko safe, safer side, they cannot afford rent. Yes.
Unafikiri serikali inaweza wasaidia kivipi?
Chenye serikali inaweza fanya kulingana na maoni yangu ni kwamba for hizi kampuni zenye zimeajiri watu huku Naivasha, kama wanaweza irate malipo kama Nairobi ama Kisumu ama Mombasa, can be at least wanaweza improve the living standard wa watu wa Naivasha. Ya pili ni kwamba kama wanaweza regulate the rent in Naivasha, at least can give them a humble time ya kusettle, kwa vile wanaona tukio yenye imetokea, walikimbia huku Kihoto karibu na bahari, kwa vile huku ndio nyumba ziko afadhali, ziko cheap, lakini huku ukipanda juu kiasi nyumba ziko expensive. So government waangalie mambo ya nyumba, rentals na at least mshahara ya huku pia, kampuni zikiwa zina employ watu wakuwe na malipo yenye inaweza fanya mtu ajiinuke na afanye maendeleo.
Wewe binafsi kama mojawapo mwenye anaishi katika hii ziwa ya Naivasha na pia umepatwa na hii janga, je, wewe unaweza saidika kivipi wewe kipekee yako?
Kivyangu ni ngumu kiasi, lakini lazima tuzoee na hali kwa vile ishatokea. Hatuwezi kaa kwa maji, watoto hawezi kaa kwa maji, lazima tu tutafute mbinu ya kuenda, hata kama ni kukopesha, tutakopesha tuende ku rent kwingine na tuangalie tu mbinu zingine vile tuna survive. Wakati tutapata nini mshahara tutaregesha.
Ni changamoto gani inawa affect sana? Ni nini inawazuia nyinyi kutoka hii maeneo?
Sababu kuu ya sisi kukaa huku ni kwamba nyumba hapa ndio eneo nyumba inapatikana cheap. Ya pili, kulingana na distance yenye tunaenda mahali tunafanya kazi iko karibu na hapa, lakini kwa saa hii sasa tumeathirika kwa vile mbu zinauma watu. Ya pili sasa sewer lines, choo, maji zimetapakaa kila mahali ambapo tunaathirika kwa vile si safi. Hata kipindupindu saa hii inaweza jitokeza kwa vile hatujui chenye inaweza tokea. Bahari pia zikiwa zimechafuka, hata viboko zinakuja nje zinatu affect. Sasa lazima tu tutahama na tuende mahali iko safe.
Umekuwa ukiishi hivi kwa muda gani?
Nimekaa kwa miaka 3 na eneo na Naivasha, lakini saa hii sasa ilibidi nihame niende upande wa Opwell. Yes.
Kwako pia kuko na maji kwenye unaishi?
Mahali naishi saa hii hakuna maji, lakini tulitoka Baada ya kupata kwamba hapa kumeathirika maji, maji imetapakaa mpaka kila mahali, hatuwezi ingia kwa nyumba.
Oh, ndio wewe ukaweza kuhama.
Ndio niliweza kuhama. Means zangu nilihama kivyangu, ambapo hatukupata msaada yeyote kutoka kwa serikali ama kwa viongozi wetu wa Naivasha. Yes.
Ujumbe wako ungependa kufikishia wa viongozi, ungependa kuwajulisha namna gani?
Ningependa viongozi wajue kwamba watu wa Kihoto wameathirika sana na wafanye juu chini wapate kusaidia watu wengi, kwa vile hata vile walikuwa wanasema ati wameleta gari wanahamisha watu. Wanatolewa, wanaenda wanabwagwa huko barabarani ama kwa uwanja, hawajashughulika kwamba wamepata nyumba ama wamekaa vipi ama wanaibana, kwa vile wakihamisha watu vitu zinatolewa na zinajumuishwa kwa gari. Sasa unapata kwamba watu yani kila mtu wamejumuishwa. Sasa unapata vitu zinapotea. So viongozi wetu wa Naivasha, tafadhali mshughulikie watu wa Kihoto, mjue kwamba wanaenda kukaa wapi na mtawasaidia kivipi ili mtu a recover what she or he has lost. Kwa vile vitu mingi sana zimebaki hapa ndani kwa bahari. Kila kitu za nyumba zimebaki huku, hawangeweza kubeba zote. Na hata sasa unaona boti yenye inaweza saidia watu inabeba vitu tudogo tudogo tu, hawezi beba vitu mingi kwa nyumba hata moja. Sasa serikali wakuje watusaidie eneo ya Kihoto.